Diamond vipi ukionana naye sasa hivi kaingia ghafla hapa pa, utafanyeje? Maana he's one of the featured kwenye EP ya Mbosso ya Khan.
Yes.
Lakini pia nimeambiwa ni mmoja kati ya watu ambao una mengi ya kuongea juu yake. Sasa tukikufanyia surprise hapa tukafungua mlango wa studio pa huyo hapa akaingia, utafanyeje?
Diamond, yeah. Kwanza nitafurahi sana. Nitafurahi sana kwa sababu Diamond sijaonana naye karibuni miaka 12.
No, okay.
Yes, lakini mara ya mwisho kuonana na Diamond Platnumz ilikuwa ni, nakumbuka ni tarehe 19 mwezi wa kwanza 2010.
Okay.
Ilikuwa Diamond Jubilee. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akawa anajua historia hii bali ni wale watu wa karibu wa Diamond. Nakumbuka kipindi kile alikuwa na vijana wawili. Nafikiri Mose Iyobo atakuwa ni mmoja wapo. Yes, ilikuwa ni mwaka 2010 katika, unajua marehemu Reginald Mengi alikuwa anaandaa zile party za watu wenye ulemavu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo Diamond alikuja na akaperform, na kipindi kile ndipo alikuwa anaanza kuperform nyimbo zake za mwanzo. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wana perform. Nilianza kuperform mimi, akaja Dully Sykes, Alafu nakumbuka alikuja Diamond.
Prince.
Wakati mimi namaliza kuperform tu, akaenda Diamond. Diamond alinifanyia kitu kimoja cha ajabu sana. Nilishangaa hata mimi kwa sababu nilikuwa miongoni mwa wasanii, lakini nilishangaa kwa sababu kwanza ule ubunifu wake, hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kubuni. Watu wote walioperform pale, hakuna mtu ambaye aliweza kubuni, japo alitumia nyimbo za nje. Nakumbuka alitumia nyimbo moja ya Ne-Yo inaitwa Closer. Alicheza sana, alipiga mabreka mengi sana. Alafu ndo akaja akaperform nyimbo zake Nenda Kamwambie pamoja na Mbagara. Alivyotoka jukwaani moja kwa moja alikuja kukaa, kwa sababu kiti chake, nakupa story ya Diva, isikilize kwa makini. Kiti chake wakati Diamond yuko jukwaani, kile kiti chake si kilikuwa kitupu. Alikuja TID akaweka CD yake. Kwa hiyo alivyotoka jukwaani moja kwa moja anakuja kwenye kiti chake akuta CD. Nafikiri Mose Iyobo na vijana wawili alikuwa nao, akamwambia hii CD ya brother TD. Diamond akawa na kama ana mbwela mbwela, nikamimi nikachukua CD nikaweka mezani, nikamwambia kaa, nikampa mkono. Nikamwambia miongoni mwa wasanii ambao nawaona mbali na ninawaona kwa ukubwa sana ni wasanii ambao mtakuja mtaitikisa dunia kwa ukubwa na dunia itakuja itatikisika. Lakini katika wale vijana wawili mmoja alikuwa ananijua, ananiambia bwana Faisal, bwana, anamwambia Diamond, bwana huyo baba yake shehe huyo, na yeye shehe huyo, hicho anachokwambia kikamate kitia akilini. Basi baada ya hapo sikuona naye tena, lakini kadri siku zinavyokwenda Diamond nilikuwa namuona kwa ukubwa, lakini nilikuwa nasema alhamdulillah kwa sababu watu ambao nimewaambia, na sio yeye tu, kuna watu wengine nishawahi kukutana nao nikawaambia, wengine walikuwa hawajaanza mziki, nikawaambia bwana wewe ukifanya mziki utafanikiwa. Wengine nilikuwa nakutana nao katika sehemu ambazo naenda, kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nishafanya mziki, lakini sijajaliwa na huko hakunitaki.
Kabisa.
Hakunitaki niseme.
Lovey Dovey.